Alright. Hujambo na karibu kwenye VIJIMAMBO hii leo. Tupate kuangazia tabia chwara hii leo ni ipi? Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, niruhusu basi niangazie tabia hii chwara. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea eneo la kule Machakos County, ukipenda Machakos, ambacho ni kisa cha kustajabisha sana. Naam, niruhusu na kabla niende pale nikumbushe kwamba kama unajiunga nasi pale for the first time ama umekuwepo na hujawahi subscribe, support me through subscribing. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapo kando. Narudia tena, click hiyo neno subscribe hapa chini, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapo kando, click your notification bell, itakuwa vyema zaidi, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Naam, katika VIJIMAMBO hii leo, tabia chwara ambayo tunaangazia hii leo ni ipi? Naam, katika eneo la Machakos kuna kisa kimoja kilitokea nani hivi. Mzee mmoja wa hapa alitisha kumshtaki kifungua mimba wake ili amrejeshee pesa zote alizotumia kumlea na kumsomesha. Naam, mpaka of course alimsomesha mpaka chuo kikuu, na kulingana basi na habari ni kwamba mzee huyo alijitahidi sana, licha ya kwamba ni mtu ambaye ana struggle financially, lakini akajitahidi awezavyo, akamsomesha firstborn wake. Unajua ni wale ambao kuna wazazi wa pale nyuma tulikuwa nafika mahali wanasema nikipata mtoto wa kwanza alafu ning'ang'ane nimsomeshe huyo, atanisaidia kusomesha hao wengine. Sasa kijana akasomeshwa, akapelekwa mpaka chuo kikuu. Baada ya kufika chuo kikuu akapata kazi ya kifahari, akapata kazi nzuri. Baada ya kupata kazi nzuri akaoa. Baada ya kuoa wakanunua shamba katika kaunti jirani, na akasahau wazazi wake kabisa, ni kama hawaexist, hapigi simu, hawasupport, ako tu. Ai! Mzee akaangalia, ajaribu kumpigia simu kijana amsupport, kijana naye ni kama amewalenga. Mzee akafika mahali akatishia kwamba atamshtaki ili kijana amlipe pesa zote alizomlea nazo na pesa zote ambazo alimsomesha nazo. Najiuliza, utaquantify aje kwamba hizi pesa zote ni zenye basi nilikulea nazo na kusomesha nazo? Utajuaje hizo pesa basi ndio hizo ulimlea nazo? How will you quantify kwamba chakula chenye alikula for the last kwa miaka 10 aliyokuwa mdogo ilikuwa ni pesa ngapi? Uta quantify aje? Naam, lakini kile ambacho naangalia pale kama tabia chwara ni hii kwamba mzazi wako aling'ang'ana kwa udi na uvumba, akajinyima, akakulea, na ili hali wewe umefika mahala ambapo hutaki kumsaidia wakati kwa uhitaji wake. Semi kwamba wazazi tufike mahali utasema labda mzazi hujajipanga na kadhalika. Semi kwamba wazazi tufike mahali tukose kujipanga in future, tutegemee watoto mpaka tufike mahali tuanze kuwalaani, maana hiyo ni laana tosha. Lakini kile ambacho nasema, akifika mahali ilifanyika, ishafanyika. Maybe mapato yake yalikuwa kidogo, na kwa ile kidogo akachukua malon na nini akakusomesha wewe. Uko mahala ambapo upo kwa sababu ya mzazi wako kujinyima, alafu baada ya kujinyima hivyo, wewe uko pale na uko so proud, unaendesha gari la kwako, unakula vyakula vingine unatupa, yani uko pale mpaka unaweza afford kupeleka chakula children's home ama ende kutembelea watu kwa prison, lakini mzazi wako mwenyewe anahangaika. Hiyo ni laana tosha kwako wewe wenye tabia hiyo. Nakwambia hiyo ni tabia chwara. Na wacha nikuchanue kitu kimoja, nikwambie for free kwamba leo babako ni mzee, leo mamako ni mzee, amezeeka, unasema kwamba amechapa. Kesho ni wewe. Hata wewe ukisherehekea birthday ya kwako na kadhalika, ujue kwamba miaka inasonga, hata na wewe utazeeka. Malipo ni papa hapa, utakuja kuvuna, na labda yako itakuwa imejaa, imesindiliwa na itakuwa kali zaidi. So please, before ifike wakati ule, badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako, maana hiyo ni tabia chwara. Yaani una vitu vingi, babako mamako waliong'ang'ana kusomesha kufikisha mahali umefika, unawasahau. Eti umeoa unasema mimi niko na familia yangu. We, kile kinakungojea, kile kinakusubiri, useme sikwambia, nimekuonya mapema. Badilisha hiyo tabia, maana hiyo ni tabia chwara. Kwenye VIJIMAMBO tunasema hapana taka tabia chwara, achana nayo. VMM kipenda Victor Mandala kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na kama ni mmoja wao, badilisha hiyo tabia. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, alafu click notification bell iko hapa kando. Kwa hivyo make sure umesubscribe leo, usiondoke bila kusubscribe. Amen. God bless you. Ni kwenye VIJIMAMBO, achana na tabia chwara. Subscribe, eh?